Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Katika habari kubwa zilizojiri leo ni ile inayohusu mwanamuziki nguli wa dansi Nguza Viking maarufu Babu Seya pamoja na mwanaye Papii Kocha kutembelea Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kwa lengo la kumshukuru mara baada ya kuwapatia msamaha kutoka katika kile kifungo cha maisha jela na hivyo kuwa huru. Msamaha huo aliupata ilikuwa ni Disemba 9, 2017. Baada ya kufika Ikulu, Papii Kocha na wanaye walisikika wakisema kwamba wanayo furaha kubwa kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuomba kuonana naye kwa muda mrefu. Mbali na hilo, pia wamemwombea. Kwa upande wake Rais Mheshimiwa Magufuli yeye amewashukuru kwa kwenda kuonana naye na kumshukuru pia, huku akisema kwamba shukrani zimuendee Mwenyezi Mungu ambaye ndiye husamehe. Taarifa hii imekuwa ikiripotiwa sana na vyombo vya habari, lakini zaidi mwanasiasa Halima James Mdee ameingilia kati swala hili na kuonekana kama kutofurahishwa ama kukerwa ama amekosoa hatua ya rais kukubali kuonana na Babu Seya na wanaye. Anasema hivyo kwa sababu kama inavyoonekana hapo kwenye Twitter, Halima James Mdee ametweet kwamba leo Rais Magufuli amekaribisha Ikulu watu ambao walihukumiwa kwa kubaka watoto wa miaka 6, 7, 9. Huku ni kunajisi Ikulu. Magufuli kwa matamko yake amezuia watoto wa kike kuendelea na masomo wakipata mimba. Leo wabakaji wa watoto ni mashujaa. Hili jambo ni la kulaaniwa kwa nguvu zote. Baada ya Twitter hiyo ya Halima Mdee huko Twitter, watu wengi sana wamekuwa wakicomment na comment nyingi kwa kweli zinaonekana kama hawajafurahishwa na hiki alichokifanya Mdee. Ushahidi ni huo. Tuanze na huyu bwana anaitwa Jegu Peter Stanislaus. Yeye ametweet anasema, haha, Yesu mwenyewe aliwakaribisha na kuongea na makahaba na wenye dhambi, akasema hakuja kwa ajili ya wakamilifu bali wenye dhambi. Mwingine anaitwa Stanley Stewart anasema acha upumbavu, rais afanye mkutano wa injili hapo na tena yeye si mwinjilisti. Mwingine anasema asante, ubarikiwe sana. Ni yule yule Jengo Peter Stanislaus ameandika hivyo. Alafu mwingine anaandika Halima, mheshimiwa nyie si mlisema mkiingia Ikulu mtawatoa? Huyu anaitwa Shayu. Alan anasema kiki zimewaishia, alijua tutamsapoti. Mwingine anaandika anaitwa ya Rick Nick, ila kipindi mgombea wenu alipojifanya ni hoja ya kuombea kura hamkulaani. George anasema huyu dada ameshawahi kupimwa mkojo kweli? Alafu Alan Mashanda anasema bunch of bullocks, upinzani bongo ni upuzi mtupu. By the way, kuna mwingine anaitwa Tony anaandika I thought wao ndo wameamua kwenda kwa ajili ya kumshukuru kwa msamaha. Kweli wapinzani wa Tanzania hamna maana kabisa, ovyo hakuna. Anaitwa Eligi Gasto Tarimo. Umezidi sifa sasa, unachuja, you talking nonsense. Bwana, comment ziko nyingi sana, kama nilivyosema nyingi zinaonekana kabisa hazijafurahishwa na hichi alichokitweet Halima Mdee, hawajamuunga mkono kabisa. Mfano hai ni comment ya kwanza, unaona anasema kwamba Yesu mwenyewe aliwakaribisha na kuongea na makahaba na wenye dhambi, akasema hakuja kwa wakamilifu bali wenye dhambi. Baada ya hapo akawa kama amefungua ukurasa hivi kwa wenzake wote wanaonekana kama Halima bwana, katika yote hayo unayofanyaga inawezekana tunakuunga mkono, lakini katika hili umezingua mheshimiwa mbunge. Hebu sasa sikiliza kile alichokisema Babu Seya pamoja na mwanaye Papii Kocha.
Kuanza kufanya kazi hapa, kwa sababu ni awamu ya kufanya kazi tu hapa, na mimi lazima nifanye kazi, sababu nimesharuhusiwa sasa kufanya kazi. Wanipe muda kidogo, nitawatangazia lini nitaanza kuingia jukwani, lakini kuanzia sasa hivi hapa niko free kufanya kazi.
Kwamba tuanze kufanya kazi kwa sababu awamu ya sasa ni kazi tu. Kwa hiyo watu wategemee kwamba muda sio mrefu watapata vitu vizuri. Tumekuja kuikomboa, tumekuja kuukomboa mziki wa dance. Maana naona kama kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Sasa tumerudi kuukomboa mziki wetu. Seya wa mibalogo, seya, seya wako wako kipenzi changu.
Nao pia unaweza ukaniachia maoni yako kwenye hili. Hakikisha pia una subscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.